Wakati baadhi ya wananchi wakikiri ya kwamba kuna watu kadhaa wanahofiwa kufariki kutokana na kupigwa risasi na polisi wakijaribu kuwatawanya kwenye maandamano yaliyofanywa na wananchi huko Busega mkoani Simiyu leo, imethibitika ya kwamba mkuu wa wilaya ya Busega Faiza Salem pamoja na maafisa wengine wamejeruhiwa kwa mawe na wananchi hao. AyoTV imeelezwa kwamba wananchi walimrushia mkuu huyo wa wilaya mawe wakati akiwasogelea kwa nia ya kuwasikiliza, ambapo hawakutaka kiongozi huyo kufanya chochote na kuanza kumrushia mawe yaliyopelekea kujeruhiwa kwenye ubavu na mgongoni, huku maafisa wengine waliokuwa wameambatana nao ambao ni kamanda wa zimamoto Simiyu na kaimu afisa wa TAKUKURU Simiyu wakijeruhiwa kichwani na kupelekea kushonwa nyuzi kadhaa. Kwa sasa hali zao zinaendelea vizuri na wameruhusiwa kwenda nyumbani baada ya kupata matibabu. Wananchi wa Busega waliandamana leo hadi kituo cha polisi baada ya kuchoshwa na kushamiri kwa matukio ya watoto wao kupotea katika eneo la Lamadi bila polisi kuchukua hatua za kuridhisha kudhibiti matukio hayo. Mimi ni Bakari Chijumba.
OCD ikiwa pamoja mtendaji wa kata hapa Lamadi pamoja na polisi kata, kwa kuwa walituzuia wakijua kwamba ule mkutano kuna uvunjifu wa amani, wao wawaeleze wananchi, lakini hakuna majibu mpaka leo hii. Na ndio maana wananchi wameandamana, wana haki zao za msingi kwenda kujua ni nini kinachoendelea kituo cha polisi, kwa nini hawa watu wanapotea.
Wananchi kuandamana ni kwa sababu kuna watu waliotoa taarifa kituoni, maaskari wa polisi hawachukulii, yani hawafuatilii. Ndio maana wananchi wameamua kufanyaje, kwenda kuandamana pale kituoni.